Kwa hiyo lengo la ziara yetu ni kuja kuangalia mafunzo gani yanatolewa na sisi tunaweza kujifunza kitu gani. Hii ziara tumeanzia hapa na kituo hichi cha Kigamboni, baadaye tutakwenda na kituo cha Kilwa kuangalia hizo program mbalimbali ambazo zinatolewa. Hii ziara imedhaminiwa na tunaita KTO, Karibu Tanzania Organization, ambao wao wanatoa support kubwa sana katika hivi vituo hivi. Kuna program mbalimbali ambazo wanaziendesha. Kuna program wanaita Mpira ni Fursa, ambapo wanafundisha watoto skills za mpira, baadaye wanajiendeleza. Kuna program wanaita Elimu Haina Mwisho, ambao pia wanatoa programu hizo kwa vijana ambao walipata kwa bahati mbaya ujauzito au challenge mbalimbali zilizowakosesha kuendelea na elimu katika mfumo rasmi. Kwa hiyo wanawachukua na kuwaendeleza kielimu, baadaye wanaweza kujoin au kujiunga na program nyingine za juu zaidi au kuendelea na maisha yao wakiwa tayari wameshapata skills. Kwa hiyo lengo, tumejifunza mengi hapa kwa sababu tunaona kwamba ni vituo ambavyo vinatoa program vinawasaidia wanafunzi katika, haviko complex manake viko flexible. Tunakusudia tunaposema viko flexible manake kuna program wanasema vinatolewa mpaka za siku moja, siku mbili, mwezi mmoja, miezi miwili, programu ambazo ni mahitaji ya jamii mwenyewe. Kijana au mtu au mwananchi ameona ana shida gani, anakuja kusema hapa yeye anataka skills za aina gani, anapewa zile skills, baadaye anatoka nje kwa ajili ya kwenda kufundishwa. Kitu kikubwa ambacho tumekiona hapa ambacho kinaweza kuwa ni cha kujifunza katika kurekebisha zaidi ni kwamba tumeelezwa kwamba jamii bado wengine hawana hata habari kwamba kuna vituo hivi vina exist katika jamii, kwamba wana shida lakini hawajui wapi wakapate mafunzo au wakatatue shida zao. Kwa hiyo ni kuendeleza uhamasishaji zaidi na ili wananchi waweze kujua kwa kupata zile solution ya matatizo yao ya skill ambazo wanazihitajia. Na tukiangalia kwa sasa hivi skills ni jambo kubwa, mpaka katika curriculum review zetu za elimu ya sekondari imeingizwa kama ni mkondo wa amali. Tunapozungumzia skill ni masuala ya ufundi na amali ambayo yameingizwa katika mkondo wa elimu ya sekondari. Kuanzia form 1 wanafunzi wataanza kusoma skills. Kwa hiyo tuone kwamba ni mambo muhimu sana ambayo jamii inatakiwa kuja nayo, ni skills, ni elimu ya skills, sio elimu ya theory tu ambayo inatakiwa kuitoa. Kwa
Ujio wa ujumbe kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar ukiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Mwanahamisi Amir umezidi kuongeza hamasa au kutuletea, wanasema ile kuongeza chachu ya uelewa wa umuhimu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi katika Tanzania. Ni falsafa ya Mwalimu ya tangu mwaka 1975. Ni falsafa ambayo sasa ikifikapo mwaka 2025, mwaka mmoja kutoka sasa, vitatimiza miaka 50. Kwa hiyo vyuo vya maendeleo ya wananchi vilikuwa na umuhimu wakati huo, lakini umuhimu wake unaonekana zaidi sasa hivi. Asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana. Sasa vijana hawa wengi hawana kazi, na kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi wanajifunza masomo ya nadharia, lakini pia ya vitendo kwa maana ya ufundi. Sasa kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi kama ilivyoonekana hapa, wanapata ujuzi huo. Na sisi wa KTO tuna program tatu ambazo tunafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mojawapo ni hiyo elimu haina mwisho yenye kuwalenga wanawake vijana waliokatishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, hata ufukara. Hawa wanajifunza masomo ya nadharia kwa maana kumalizia sekondari yao, lakini pia kupata ujuzi aina mbalimbali, iwe uwashi, ufundi mabomba na kadhalika. Lakini tuna programu ya pili ya mpira fursa, ni kwa maendeleo ya soka la wanawake, lakini sasa tunakwenda pia kwa wanaume. Kwa hiyo iko katika vyuo vyote 54. Na programu ya tatu inahusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto kwa maana ya kuwafundisha walimu wa chekechea. Ni hitaji ni kubwa sana la vijana wa kike na kiume kwenda kufanya kazi kwenye vituo vya kulelea watoto, daycare centers.
Mimi kwa jina langu naitwa Loti Anangise Mwang'onda, ni mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga, lakini ni mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi Tanzania Bara. Kimsingi nachoweza kueleza kuhusu ujio wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar wa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo, kwanza ni kunatokana na changamoto tulionayo sasa ya mafunzo ya amali, kwamba tunataka tuwe na mafunzo ya amali ya aina gani kwa watu wa aina gani. Sasa katika ulimwengu wote lazima watu mjue Mwenzako kwa upande gani anafanya nini. Usije ukafikiri wewe unafanya vizuri kumbe unafanya vibaya. Wazungu wanasema kwenye lugha iliyoendelea sasa comparative education, lazima ulinganishe na wenzako, wanatoa je kama unavyotoa wewe mafunzo yako. Kwa kwetu sisi watu wa Tanzania bara, kwetu tunaona ni fursa kwamba tujue na wenzetu wanatoa elimu ya aina gani. Je, mafunzo wanayotoa yanasadifu yaliyomo kwa wakati wa sasa? Hicho ndio kitu kizuri. Lakini pia tunapopata sasa wageni kutembelea vyuo vyetu ni kwa sababu ya maboresho yaliyotokea kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imewekeza zaidi kwenye ufundi. Kwa sasa vyuo vyetu vimeimarishwa, vimeboreshwa, vimekuwa vyuo bora zaidi. Ndio maana tunaona watu wanakuja kujifunza, kujua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawezeje kuendesha vyuo vya maendeleo ya wananchi. Vyuo vya maendeleo ya wananchi kwa sasa ni vyuo bora zaidi vya ufundi ambavyo kila mtu angeweza kukimbilia, anaweza kukimbilia kuja kupata nafasi ili kijana wake yeye mwenyewe, kwa sababu vyuo vya maendeleo ya wananchi havichukui tu vijana, vinachukua hata ninyi waandishi wa habari mliopo hapa pamoja na uzee wenu, lakini mnaruhusiwa kujiunga kwa sababu na nyinyi sio kwamba ni wataalamu wa kila kitu. Inawezekana kwenye fani yako ya habari leo, lakini baadaye unahitaji ukafuge kuku. Sasa unafugaje? Lazima upate utaalamu kutoka vyuo vya maendeleo ya wananchi ili na wewe ukafanye kazi zako baada ya hii unaifanya kwa sasa.